Kumekucha Tanzania. Kumekucha Tanzania. Magazeti leo. Leo. Magazeti leo. Leo.
Tukianza na gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, limeandika hujuma nzito wahafidhina CCM Chadema wahaha wakwamisha Samia Mbowe. Wamo mawaziri, wabunge na makada maarufu. Ni habari hiyo kutokea ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema limeandika hujuma nzito, na habari picha imemweka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ameketi na pembeni yake akiwa ameketi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, kama wakiwa wanateta jambo hivi, na kuna nukuu ikiwa imewekwa hapa, imeandikwa ni nukuu ya kada maarufu, imeandikwa Chadema chini ya Mbowe na CCM ya Samia hawatendi haki juu ya Watanzania kuhusu nini kinaendelea, na hali hiyo inasababisha mgawanyiko na hata baadhi yao kutamani kuhujumu harakati hizo.
Mm. Ndio. Mm. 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 Yeah. Mm. Hiyo ni nukuu, ndio.
Ni nukuu ambayo imewekwa kwamba aliyesema haya maneno ni kada maarufu, hawajaandika ni nani.
Mm. Mm. Ni nani ndio?
Lakini gazeti hili pia limeandika kanisa la Anglikana la vutana na mabaharia. Ni habari hiyo kutokea ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi kizimbani kwa shambulizi, ni habari kutokea ukurasa wa pili. Pia kuna habari imeandikwa Rais Samia amepambana, ni habari kutoka ukurasa wa 3 gazeti Raia Mwema. Lakini gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, matokeo ya tafiti yawafikie watumiaji, akipongeza MUHAS kufanya tafiti ya uviko 19. Ni habari kutoka ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ikiwa imeandikwa Othman atahadharisha janga la tabia nchi, ni habari kutoka ukurasa wa pili. Masheha msijihusishe na uuzaji wa mali za mirathi, ni habari kutokea ukurasa wa 8 wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Kinana ya semeni mazuri ya Samia, asema miaka miwili ya uongozi wake kuanzia kata hadi taifa, kila eneo ameacha alama, asisitiza wananchi wakijua uchaguzi utakuwa rahisi. Ni habari kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini gazeti hili pia limeandika ugonjwa ulioua watano Kagera sasa wajulikana. Ni habari hiyo kutoka ukurasa wa 4. Tanzania wenyeji mkutano data za hali ya hewa, ni habari kutoka ukurasa wa 4. Wafanyabiashara waonywa kupandisha bei Ramadhan, ni habari hiyo kutokea ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Unajua tunaelekea kwenye mwezi mtukufu eh? Lakini wagonjwa 17 wafanyiwa upasuaji bure da, habari kutoka ukurasa wa 4 pia gazeti Majira. Lakini gazeti hili pia limeweka habari kutokea huko nje ikisema Putin asema uhusiano na Afrika ni kipaumbele kwa Urusi. Habari kutokea ukurasa 19.
Uhusiano na Afrika tena. Sawa, karibu.
Ndio hivyo hivyo. Gazeti Uhuru kweli daima, wao wameandika wachumi wafunguka fursa mradi wa kilimo ni ule wa kujenga kesho iliyo bora, utatoa majibu ya ajira kwa vijana nchini. Ni habari hiyo pia kutokea ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru ukweli daima. TMA yaonya mvua kubwa da Zanzibar, ni habari pia kutokea ukurasa wa 4. Kinana awaweka mguu sawa viongozi CCM uchaguzi ujao, ni habari pia kutokea ukurasa 3. Historia mpya kuandikwa ujio wa ndege kubwa ya mizigo, ni habari hiyo pia kutokea ukurasa wa 5 gazeti Uhuru. TRA yatoa siku 30 wanaodai kuwasilisha vielelezo. Ni habari hiyo pia ipo ndani ya gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Mwananchi wao wameandika Kinana ashusha rungu UWT, akemea mizengwe na ubabe miongoni mwa viongozi, awataka wajenge utamaduni wa kuambiana ukweli, wanolewa kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Ni habari kutoka ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Ajinyonga kisa michango ya kijiji, mazao kunyauka.
Mhm.
Nasikia
Kachukua maamuzi magumu.
Michango ya kijiji unajua shilingi ngapi? 27,500.
27,500.
Ni habari hiyo kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mahindi yaadimika Songea Mtwara, ni habari kutoka ukurasa wa 3. Ugonjwa ulioathiri wanane Kagera watambulika, ni habari pia kutokea ukurasa wa 3. Lakini pia ICC ilishindwa kwa Al-Bashir, itamweza Vladimir Putin? Ni habari hiyo kutoka ukurasa wa 17 na imekaa katika mrengo wa swali. Tuangalie gazeti la Nipashe limeandika tahadhari, wauzaji kitoweo wadaiwa kuchakachua mezani. Ni habari kutoka ukurasa wa 2. ACT yadai wa Tanzania 11 wamefariki dunia huko Msumbiji. Ni habari kutoka ukurasa wa 2. Lissu ataka muswada wa sheria katiba mpya kupelekwa rasmi bungeni. Ni habari kutoka ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini tukiangalia kunako habari za kimichezo na burudani, tunalo gazeti moja tu la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, limeandika Yanga wapewa nondo mpya, viongozi waja na mkakati.
Na burudani.
Ni habari hiyo kutokea gazeti Mwanasport. Lakini gazeti Mwanasport pia limeandika Chama aweka rekodi haijawahi kutokea Bongo. Robertinho aeleza sababu tatu. Ni habari pia kutokea gazeti Mwanasport. Arsenal waanza kelele za ubingwa, Simba Queens, Yanga kitawaka. Ishu ya Manula Kapombe ipo humu ndani, imeandikwa ndani ya gazeti la Mwanasport. Lakini Mwanasport leo anatukumbusha pia Ijumaa kutakuwa na mtanange huu wa Uganda dhidi ya Tanzania saa 11 kamili jioni kule Misri. Ni AFCON eh?
Ndio.
Aha, ni gazeti hilo Mwanasport limeandika hivyo kunako habari za kimichezo. Lakini Nipashe wameandika Simba sasa tunavunja mwiko, CAF yasema waje Mamelodi, Sundowns, Wydad, Casablanca, Al Hilali ama Esperance, safari hii wanaitaka.
Wanaitaka.
Imeandikwa hivyo kutoka ukurasa 23 wa gazeti Nipashe. Stars kamili kuivaa Uganda ni kutoka ukurasa wa 20 wa gazeti hilo Nipashe kwenye habari za kimichezo na burudani. Sisi bwana tuko sana tu na wewe msikilizaji mpaka baadaye sana.
Magazeti leo. Magazeti leo.